Lakini limeibuka pia wimbi la wizi wa watoto Geita. Vyanzo vikiwa ni kipato. Tuna tukio ambalo limetokea Mbogwe, mtoto wa miaka 4 ametekwa na waliomteka wakadai milioni 4, lakini ndani ya siku 3 jeshi la polisi tumepambana na tumefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu ambao walishirikiana kumteka huyu mtoto, nia na madhumuni ikiwa ni kujipatia kipato. Lakini pia kuna tukio la kuibiwa mtoto Katoro ambalo tayari nilishalitolea taarifa, lakini pia kulikuwa na tukio la wizi wa mtoto Buseresere ambao watoto wote hao tulifanikiwa kuwakamata, kuwapata na watuhumiwa kuwakamata. Taratibu zikikamilika watafikishwa mahakamani. Nitoe wito kwa wananchi wa Geita lakini na Tanzania nzima kwa ujumla, tuwe makini na watoto wetu. Unakuta mtoto mdogo wa miaka 4 5 yuko peke yake barabarani, hana mwangalizi, saa nyingine mpaka saa 4 za usiku. Na nikifanya mikutano naongea sana na wananchi wenzangu na wazazi wenzangu, tuwatunze watoto, kwa sababu kuna watu ambao wanaangalia fursa kama hizo. Sasa kuna mtoto anatembea hana mwangalizi, anamteka, anaenda kudai pesa. Lakini pia tukumbuke Geita kuna machimbo ambapo kuna waganga ambao wanapiga ramli za kichonganishi. Anakwambia kama ana damu ganga anadiriki kumwambia baba kabake mtoto wako. Anashindwa vipi kumwambia mtu kalete maiti ya mtoto mchanga? Atachukua mtoto wako, atachinja, atapeleka kwa mganga kwa nia ya kujipatia kipato. Kwa hiyo kwa sababu tunalijua hili na tunalisema kwa nia ya kutoa elimu kwa jamii, kila mtu achunge mtoto wake, kwa sababu waganga hawaaminiki, lakini watu pia tamaa za mali zimewazidi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.